Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza. Nimekuja hapa kumwaga kijana wangu aliza Bwana Mungu, lakini nina habari njema kwenu. Habari yenyewe ni kwamba Ruge hajafa. Ruge hajafa kwa sababu roho haifi, na mtu ni roho. Mwili umetoka, mwili ni kasha tu la roho. Alikokwenda tutazika mwili wake, lakini hatutazika roho yake. Mkumbuke kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo niliposema kwamba kilichokufa ni kasha tu la Ruge, sio roho yake. Kwa Ruge bado anaishi, na siku moja atakuja kwenu kufahamu kwa kweli anaishi. Unakufa tu wakati roho imekufa, lakini roho haifi. So na Ruge ataendelea kuishi mahali pawili, kama makao mawili. Ataendelea kuishi kwa Baba Mungu na katika roho zetu, kwa sababu alitupenda, tulimpenda. Kwa makao ya kwanza yatakuwa ni Mungu mbinguni, na ya pili katika roho zetu wanadamu. Mimi Ruge alikuwa kijana wangu muungwana sana, he was a true human being ambaye alikuwa na upendo, na vijana wengi Tanzania wamefaidika sana na kuishi kwa Ruge. Amewapa matumaini, na katika tasnia ya habari ameleta mabadiliko makubwa sana. Mengine leo hamtafahamu, lakini aliyaleta. Tunataka tuseme kwamba sisi badala ya kulia kama alivyosema Ruge, tusherekee, tufurahi naye. Na tuzidi muda badala ya kulia tumuombee ili roho yake ilale mapema mapema mbinguni. Ningetaka kuwapa pole wote sana, wote wazazi, kusaga na vijana wengine, na Mungu naomba tu awape moyo wa kuzidi kumwombea. Mkae kwa amani ya Bwana. Asanteni.
Asante sana Dr. Reginald Mengi, mwenyekiti wa MOAT, Media Owners Association of Tanzania, ambaye alikuwa anamfahamu Ruge vizuri sana. Kumbuka alikuja ofisini akasema, nyinyi Clouds ni watoto wangu.
Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.